Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwa hapa kwetu Tanzania, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, katika kila watu 10 nchini, 4 ni vijana ambao wana umri kati ya miaka 15 hadi 35. Lakini hii ni tafsiri ya kisera na kisheria ya vijana. Lakini tukihesabiana vijana hapa wanakwenda mpaka miaka 45, 48, 50, bado akisimama huyo ni kijana. Kwa tukichanganya wote vijana ni kundi kubwa sana. Lakini kwa takwimu za sasa nchi yetu inakadiriwa kuwa na vijana kama ilivyosema Waziri wa Sera, Bunge, Vijana na Mambo Yote, milioni 20,700,000, karibu milioni 21. Ukiachilia mbali takwimu hizo, vijana ndio kundi lenye nguvu za kufanya au kufanya kazi, na ndio maana wanaitwa nguvu kazi ya taifa. Ni walinzi wa taifa, ni watu wenye ubunifu, watu wenye uthubutu, ni wajasiri na ndio waliobeba maono na matarajio ya taifa kwa sasa na siku zijazo. Kwa maneno mengine, uhai, usalama, maendeleo na ustawi wa taifa lolote duniani linategemea vijana. Hakuna taifa linaloweza kusonga mbele bila kutegemea vijana wake. Ndugu zangu vijana, pamoja na ukweli huo, kundi hili la vijana linakabiliwa na changamoto nyingi kama mlivyozisikia hapa, zimetajwa na watu kadhaa. Baadhi ya wazungumzaji walionitangulia wametaja changamoto zinazowakabili vijana nchini, lakini na mimi naomba nizitaje na kueleza hatua tulizozichukua ndani ya serikali na kuzitatua. Changamoto ya kwanza ambayo naamini ni kubwa zaidi imetajwa hapa ni tatizo la ajira. Nchi yetu kama ilivyo kwa nchi zote duniani inakabiliwa na uhaba mkubwa wa ajira hasa kwa vijana, ambapo kwa wastani asilimia 11.4 ya vijana wenye uwezo wa kufanya kazi hawana ajira. Kama mnavyofahamu, serikali ndio mwajiri mkuu hapa nchini. Kumekuwa kukitolewa matangazo mbalimbali ya ajira katika sekta tofauti za umma. Vijana wenye sifa kwa maelfu wamekuwa wakijitokeza na kuomba ajira hizo. Wengi wao wanaondoka bila mafanikio. Mfano, tumetangaza ajira za walimu hivi karibuni, karibu ajira 6,660 lakini maombi ni zaidi ya vijana 20,000 wameomba ajira hizo. Vile vile tumetangaza ajira katika utumishi wa kada ya afya. Vijana wengi sana wamejitokeza, watachukuliwa kwa kiwango ambacho kimetakiwa, lakini na hakika wengine watabaki. Hii ni kutokana na kwamba ajira katika sekta za umma huendana na kiwango cha ukuaji wa uchumi, na hivyo ajira hizo huendana na uwezo wa kulipa mishahara. Kwa upande mwingine, serikali hutekeleza miradi mikubwa ya kitaifa ili nayo iweze kutoa ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Miongoni mwa miradi mikubwa ya kimkakati ambayo inatoa ajira nyingi ni kama ilivyosemwa hapa, ujenzi wa reli, bwawa la kufua umeme, barabara, miradi ya madaraja ambayo iko nchi nzima, yanapishana tu kwa ukubwa. Miradi hiyo yote hutoa ajira. Ndugu zangu, katika kuongeza ajira kuna miradi mbali niliyoitaja, lakini kuna miradi mingi ambayo serikali imefanya. Tunatekeleza mradi kama ilivyosema bwawa la umeme, lakini barabara zinajengwa kote Tanzania. Kila unakopita mabudoza yanatimua vumbi, tunajenga barabara.
Lakini hivi karibuni tutaanza kutekeleza mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda kuja Tanga. Mradi huu kwa kiasi kikubwa uko ndani ya Tanzania na utatoa ajira nyingi sana. Tanzania yote ina fursa za ajira kupitia miradi ya aina hii. Ndugu zangu vijana na wananchi, tukiangalia mfumo wetu wa idadi ya watu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kundi kubwa ni wale waliozaliwa kati ya miaka 1960 baada ya muungano wetu wa mwaka 1964 na kuelekea miaka tulionayo sasa. Hii ni kusema kwamba idadi kubwa ya Watanzania ni wenye umri wa miaka kutoka 56 kuja chini mpaka wanaozaliwa sasa hivi. Hii ni hazina kubwa kwa nchi yetu na kwa taifa. Kwa kulijua hilo, serikali inajitahidi kuteua vijana kwenye vyombo mbalimbali vya maamuzi. Katika baraza langu la mawaziri, watu ambao wamenizidi mimi umri hawazidi watatu. Hawazidi watatu. Wengi aidha wataniita dada au wataniita mama. Wengi ni wanangu, kina Umi na wenzao. Na wamesimama hapa mmewaona, wengi ni vijana. Tunafanya hivyo makusudi tukijua enzi hizi, chumi hizi, maendeleo haya ni ya vijana. Watakayoyasimamia ni vijana. Lakini pia mfano mzuri huko kule Zanzibar. Rais wa Zanzibar ni kijana. Na tulimpendekeza tukijua kwamba hii ni enzi ya vijana. Kwa hiyo vijana, tunaomba mjitambue kwamba nyinyi sasa ndio wenye maono ya nchi hii sasa hivi na baadaye, na mwelekeo ni huo. Lakini pia wakuu wa mikoa waliokuja hapa mmewaona, wengi ni vijana tu. Hakuna mkuu wa mkoa pale ambaye unaweza ukamwambia shikamoo baba, hakuna. Wote ni vijana. Karibuni nimeteua marasi, ni vijana wa Kinangusa, wote ni vijana. Kwa hiyo hizo ndizo fursa mlizo nazo vijana. Ingawa baadhi yenu tunapowapa fursa hizi mnakwenda kufanya mnayoyafanya na mnatuangusha. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wanaopata fursa hizi wende wakatumike, wakalitumikie taifa hili kwa umakini na kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu vijana sasa ndio wanaoendesha taifa hili. Sisi viongozi wenu kazi yetu kuonesha njia, vijana wapite na muendelee na safari ya maendeleo, lakini pia kulilinda na kuliendeleza taifa hili. Ndugu zangu, niongee kidogo kuhusu vyama vya siasa, na vyenyewe kama tulivyoona vimeweka mifumo inayowawezesha vijana kuingia kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbali na vijana wanaowakilisha vijana, lakini wabunge wengi walioko bungeni ni vijana, na mmewaona hapa walipokuja kusalimia wa mikoa ile ambayo iko hapa, wote ni vijana. Kwa hii inaonyesha kwamba Tanzania ni ya vijana. Hata kule Baraza la Wawakilishi Zanzibar, asilimia kubwa ya wawakilishi wale ni vijana. Wazee tumekaa pembeni, kazi yetu ni kuonesha njia, mpite na muendelee na safari ya maendeleo. Sekta binafsi nako ni vijana wa 56 kurudi huku chini ndio walioshika sekta binafsi. Labda wazee watakuwa ni wazee walioanzisha makampuni, lakini wamebaki nyumbani, vijana wao sasa ndio wanaendesha sekta binafsi. Sasa sura hii inatoa taswira kwamba wanaopaswa kuiendesha na kuijenga nchi hii ni vijana wakiongozwa na kaka na dada zao wa miaka ya 60. Nasema hivyo kwa sababu wengi wa vijana waliomo katika ngazi mbalimbali za serikali ni wale waliozaliwa 1970 mpaka 80. Lakini tujiulize uaminifu wao, ufanisi wao, uzalendo wao katika kulijenga taifa hili. Sasa vijana wote ambao wamepata hizo nafasi wajiulize hayo.
Je, ana ufanisi wa kutosha? Ni mzalendo wa kutosha? Na mambo mengine katika kujenga taifa lake. Nakumbuka hayati marehemu Dr. John Pombe Magufuli, kwa usumbufu alioupata kwa vijana, akasema hawa vijana wa 80 wananiendesha sana. Hasa vijana wa 80, na ukiona wale tumbua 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 wote ni vijana wa 80. Lakini wapo wa 80 ambao bado wanaendelea kuchapa kazi.